Mimi naitwa David Kafulila na nilikuwa mbunge wa Kigoma Kusini mwaka 2010 hadi 15, na pia nilikuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi wakati nikiwa mbunge, na kwa sasa niko chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa hicho ndicho ambacho naweza nikawaambia Watanzania ambao pengine hawakupata kunifahamu kabla. Ni kweli kwamba Marekani kupitia ubalozi wao wa Tanzania walinifahamisha kwamba nimeteuliwa kushiriki ziara ya takriban wiki 3 Marekani kuhusiana na masuala ya transparency, accountability, kwenye transparency and accountability. Sasa ukiangalia kwa haraka tu ni kwamba masuala ya uwazi na uwajibikaji ni masuala ambayo yana uhusiano mkubwa na vita dhidi ya ufisadi. Kwa hiyo ninadhani Marekani pamoja na ubalozi wao inawezekana wameona pengine mchango wangu kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliona, wakaona pengine ninastahili pengine kwenda kupata exposure zaidi au kupata weledi zaidi kwenye namna ambavyo masuala haya yanafanywaje na yanasimamiwaje katika nchi ambazo zimepiga hatua kuliko sisi, hususan Marekani. Marekani ni moja ya nchi ambayo wana mifumo thabiti sana, wana muda mrefu katika vita hizi, kiasi kwamba wakatengeneza taasisi ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kukabili masuala haya ya ufisadi. Kwa hiyo binafsi naona kwamba pengine ni fursa ambayo nimepewa ya kwenda kujifunza zaidi, kuona zaidi kwamba masuala haya yanafanywaje kwenye nchi ambazo zimekwisha kuendelea sana, ikiwemo hususan Marekani. Na ndio maana moja ya mafunzo ambayo tutapewa ambayo yatakuwepo kwenye program hii ni pamoja na nafasi ya whistleblowers, nafasi ya wanaitwa wapiga filimbi, yani watu ambao wakiona kuna uovu mahara wanaweza waka disclose, wakahakikisha kwamba ule uovu unakuwa unawekwa wazi ili kusudi hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo ninaiona katika sura hiyo kwamba inawezekana kabisa Marekani wameona mchango wangu katika jambo hili, kwa sababu pia ni jambo ambalo lina muda mrefu tangu 2014, 2015. Wao pia inawezekana wameona pengine nina sababu ya kujifunza zaidi katika eneo hilo, kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo nimekuwa nikijipambanua nayo, kufuatilia na kushiriki mijadala mingi ambayo inahusiana na maeneo hayo. Sidhani kama pengine heshima hii labda au uteuzi huu wa Marekani pengine ni sasa na sio kabla, kwa sababu nakumbuka hata mwaka 2015 mwezi wa 5, taasisi ya Human Rights Defenders, kwa maana ya taasisi ile ya watetezi wa haki za binadamu, walikuwa na siku yao ya mwaka ya kuadhimisha, kila mwaka wana siku yao ambao wanaadhimisha masuala ya haki za binadamu. Walipatia tuzo, na ilikuwa ni tuzo ambayo alikuwemo mwenyekiti wa Jumuiya ya Ulaya, walikuwemo mabalozi wa nchi mbalimbali za Ulaya na wawakilishi pia wabalozi wa Marekani walikuwepo. Kwa hiyo ni sio mara ya kwanza pengine kupata heshima hiyo au fursa hiyo, pengine kwa maana ya international community, kwa maana ya hizi jumuiya za kimataifa itakuwa ni mara ya pili, na nimekuwa connected nao kwenye masuala ya kubadilishana taarifa kuhusu masuala ya corruptions, Transparency International, the Global Witness. The Global Witness walituma mwakilishi wao kutoka Uingereza na nikakutana naye Dar es Salaam, tukazungumzia swala hili na ikaandikwa ripoti kubwa sana kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo taasisi hizi za kimataifa ambazo zinafuatilia masuala ya ufisadi na kadhalika, nimekuwa nazo karibu na nimekuwa nikishirikiana nao katika masuala ya mtazamo na namna gani ambavyo mambo haya yanaendelea katika taifa letu, of course na mataifa mengine. Kwa hiyo ni forum au ni jukwaa au ni nafasi au ni fursa ambayo inanipa wasaa wa kubadilishana uzoefu na kupata taarifa zaidi na weledi zaidi katika masuala haya. Kwa hiyo hii ya Marekani ambayo naondoka kesho kutwa kwa maana ya Ijumaa, pengine sio mara ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujibu hivyo kwamba sio mara ya kwanza fursa kama hiyo kujitokeza.
Lakini kuna imepata kutokea, imepata kufanyika na taasisi zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zina mchango wao au zina nafasi yao katika masuala ya vita dhidi ya ufisadi ndani ya nchi, lakini pia na kimataifa. Kwanza niseme tu kwamba masuala haya ya ufisadi yako dunia nzima, isipokuwa tutofautiana viwango. Nakumbuka nikiwa Israeli, kuna profesa mmoja alikuwa akitueleza kwenye mafunzo ya masuala ya haya palikuwa na topic ambayo inahusiana na masuala ya anti-corruption, mambo ya kupambana na ufisadi. Akawa anasema kwamba akatolea mfano kwamba kuna nchi ambazo nchi zote zina ufisadi duniani. Sasa isipokuwa vile viwango vinaonekana tofauti, kwamba kuna nchi ambazo zinaonekana za kiwango cha juu, cha chini kidogo kabisa, lakini karibuni dunia nzima kuna tatizo la ufisadi. Sasa na kwa huku Afrika kwetu huku kwenye nchi hizi maskini, hiyo hali inakuwa kubwa zaidi. Sasa kwa nini huku Afrika kwetu hali hiyo inakuwa kubwa zaidi? Ni kwa sababu mbalimbali, lakini ikiwemo ukosefu wa taasisi ambazo zina uwezo wa kukabili masuala haya kikamilifu. Kwa hiyo nini ambacho rais anaweza akafanya? Cha kwanza ni hii ambayo political will, yani ule utashi wa kisiasa. Kwenye katiba, kwenye nchi kama za kwetu ambazo rais ana mamlaka ya juu sana, makubwa sana, utashi wake ni muhimu sana kwenye kuamua hatima ya nchi husika, hatima yetu, kwa sababu ya power ambazo anazo. Kwa hatua ya kwanza ni huo utashi, kwamba utashi wa kupambana na ufisadi ambao anao aendelee nao. Hiyo ni jambo la kwanza muhimu sana. Lakini jambo la pili, lazima sasa ule utashi wa kupambana na ufisadi utengenezwe kitaasisi sasa, uweze kutengenezwa kimfumo. Tutengeneze mifumo itakayokidhi huo utashi wa vita dhidi ya ufisadi, ili kusudi hiyo vita iwe endelevu. Kwa nini? Kwanza, rais ni binadamu. Anaweza kwanza ni binadamu kwa maana ya kwamba leo yuko pale, kesho hayupo. Sasa tusio na vita ya ufisadi ambayo inafanyika akiwepo mtu fulani afu akija mtu mwingine tunahama kabisa au tunarudi nyuma zaidi. Hiyo ni challenge namba moja, kwamba ni lazima utashi wa kisiasa katika vita ya ufisadi utengenezwe kimfumo, ili kusudi tuwe na mifumo ambayo yeyote atakayeingia hii vita haiwezi kurudi nyuma. Hiyo ni jambo muhimu sana. Jambo la pili ambalo ni nasema hilo jambo la pili, kwa sababu jambo la kwanza ni utashi ule wa kisiasa katika vita ya ufisadi, lakini jambo la pili ni hiyo mifumo. Lazima sasa hizi mamlaka za DPP, mamlaka za TAKUKURU, tuangalie namna gani ambavyo zinaweza zikatengenezwa kimfumo ili kusudi ziweze kufanikisha vita hii ya ufisadi, hasa ufisadi ule mkubwa kabisa. Kuna nchi nyingi ambazo zime advance kama Uingereza, wana SFO inafanya kazi kubwa sana duniani. Kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao. Tunaweza tukatengeneza mfumo na taasisi imara ambazo zinaweza zikafanya kazi hiyo kwa ufanisi bila upendeleo. Tunahitaji kuwa na nchi ambayo hizi taasisi za uchunguzi kwa maana ya DPP au PCCB au jina lolote itakavyokuwa, ziwe zina uwezo wa kuchunguza mtu yoyote bila kujali huyo mtu ana mamlaka makubwa kiasi gani katika wakati huo. Kwa maoni yangu mimi, kwenye awamu ya 4 hili jambo lilikuwa gumu sana kwa sababu lilikuwa linagusa ofisi ya namba moja, ya ofisi ya juu kabisa.